Tanzania wote kwa pamoja. Sisi hatuna tabia ya kubaguana. Yeyote atakayekuja na lugha ya ubaguzi, uwe ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kabila, tuhakikishe kwamba wote tunamshambulia, kuhakikisha kwamba tunamrejesha katika culture ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam Mzee Katimba, tunashukuru sana. Hujawahi kuzidisha kuongea zaidi ya dakika 3 na leo umetumia dakika 2 na sekunde 7. Hongera sana, Allah aendelee kukuweka, kukuhifadhi. Busara zenu wazee wetu zinahitajika sana. Ndugu viongozi wenzangu mlioko kwenye ukumbi huu, nichukue nafasi hii sasa tuende moja kwa moja katika manispaa ya Mtwara. Yuko Sheikh Isa Mtioni, nadhani ameshafika eh? Yuko wapi? Mashallah. Hii ni salamu kutoka kule Mtwara kuonyesha kwamba kongamano hili tunaposema la kitaifa ni la kitaifa, limekusanya mikoa takriban yote. Sheikh, tafadhal mashkuran majura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sisi katika mkoa wetu wa Mtwara tumekuwa tukiungana sana na Waislamu wote ambao tunajitahidi kuitangaza amani katika nchi hii, lakini tumekuwa kipaumbele sana kwa dua. Tunafanya sana sisi dua hata kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi tunaendelea mpaka hivi leo tufanye dua, na tunaamini kwa dua zetu hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipokea na mambo insha Allah yatakwenda vizuri sana. Lakini yote ni kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote katika kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa ufupi kabisa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye ametupa mwongozo mzuri wa namna ya kuishi vyema katika maeneo ambayo wametofautiana watu katika itikadi na dini, kama Sheikh aliyopita namna alivyozungumza. Bila shaka hayo ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko mtu mmoja anaitwa Mru'ul Qais, aliwahi kupitia kipindi cha machafuko, kipindi cha vita. Sasa kuna maneno aliyasema katika namna ya kutahadharisha na kwamba watu kila mmoja awe makini kuhakikisha kwamba asije akaingia katika mambo hatarishi. Alikuwa anasema alharbu awwalu ma takunu fatiya, vita mwanzoni kwake inakuwa kama msichana, msichana ambaye tasaa bizinatiha likulli jahuli. Makundi mengi huwa yanampenda sana huyo msichana, lakini anaweza mtu akamwendea kwa spidi hali ya kuwa hajui hatari yake na matatizo yake msichana huyu. Kwa lugha ya zamani twasema anakuwa kama kigoli, na kwa lugha ya sasa vijana wasema anakuwa kama piskali. Sasa anasema hata idha ishta'alat wa shabba diramuha, yule binti sasa akiwa sasa ameshakuwa mkubwa na moto umeshaanza kuwaka, kila mmoja kabla ya yote asema nitakinukisha, nitafanya hili, mwingine asema nitafanya lile. Sasa ikishakuwa tayari ameshakuwa moto umeshaaka, wallati ajuzan ghaira dhati khalili, msichana sasa anakuwa Mtu mzima kikongwe ambaye hana mpenzi, hana yoyote, mashavu yameshashuka. Shamtaun yunkaru launuha wa taghayyarat makruhatan lishami wattaqbili. Anatuambia anakuwa kikongwe ambacho kina mvi, lakini pia anabadilika kabisa na anachukiwa na kila mtu, hakuna mtu ataenda kumnusa wala kumbusu. Maana yake nini? Mmekinukisha, mlikuwa mkifurahia, lakini baadaye kitakachotokea ni maharibiko na matatizo kama namna tulivyoshuhudia katika macho yetu, na baadhi wanatueleza kila siku. Wakuta mtu kavunjika miguu, wengine wamemwaga damu zao, wengine mali zimeharibika, na wengine wanaichukia kabisa nchi yenyewe ya Tanzania, kutaka kuondoka kabisa. Lakini mwanzo kila mtu alikuwa anafurahia jambo kama hili. Wallahi, kwa jitihada hizi ambazo twazifanya za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhakikisha kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, naamini hayatatokea tena. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Imamu msikiti mkuu pale Mtwara, salamu zimefika na kwa hakika zimeingia kwenye hansadi. Tulipotoka Mtwara, sasa tunapata salamu kutoka kanda ya kati, tunaenda kupiga hodi manispaa ya Kondoa pale, aje Sheikh Muhammad, naomba falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Fudail ibn Iyadh, law anna li da'watan mustajabatan lada'awtu biha liimamin 'ama fa innahu idha salaha aminat al-ibadu wal biladu. Ndugu zangu, nimesikiliza nasaha na maneno mazuri ya viongozi waliojumuika leo hapa katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi kwenye kuunga mkono tu haya yote yaliyozungumzwa hapa, kuna mambo mawili ambayo nimeona ndio muhimu yanayozungumzwa hapa, amani na dua. Ama suala la amani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alionyesha umuhimu wake kupitia Nabii Ibrahim alayhi salam katika aya ya 126 katika surati al-Baqara, idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan. Ibrahim alipofika pale Maka, kitu cha kwanza alimuomba Mwenyezi Mungu akisema ij'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu jalie mji huu uwe na amani, warzuq ahlahu min athamarati, kisha waruzuku watu wake matunda. Utaona kitu cha kwanza ni amani, kisha ndio masala ya riziki yaendelee. Ni vigumu sana kutafuta riziki, kuendelea na mambo ya maisha mahala ambapo hakuna amani. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu ndio aliyetangaza amani wa kwanza katika surati Baqara aya niliitaja, na katika surati Ibrahim aya ya 35. Lakini dua, Fudail ibn Iyadh al-Khurasani alikuwa anasema lau anna li da'watan mustajabatan, lau ningelipata dua moja tu yenye kujibiwa na sina nyingine tena, la da'autu biha li imamin ama, dua yangu hiyo ningewaombea viongozi tu peke yao, siwezi kuomba kitu kingine. Akaulizwa kwa nini? Akasema fa innahu, hakika ya ukweli wa mambo, idha saluha, viongozi wakipata utulivu, viongozi wakiswilihi, aminatil ibadu wal bilad, ndio miji itapata amani na raia watapata salama. Kwa kikubwa ni kumwombea kiongozi wetu utulivu, usalama, yeye akiswilihi, aminatil ibadu wal bilad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimetumia dakika zako.
Asante sana Sheikh Ndoro, huyu ni mudiru wa Darul Maarif pale Kondoa Masawi, na hii ni kuonyesha kwamba kongamano hili limefuatiliwa mpaka na watu wa Masawi kule Kondoa. Hongera sana kiongozi akitengemaa na raia watatengemaa. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu, akitengemaa yeye, sisi raia tutakuwa tumetengemaa zaidi. Naomba tupate break, Ya kumkaribisha Sheikh Mshia uje unitambulishe hadhira walioingia kabla ya zoezi hili kuanza. Fadhal mashkuran. Karibu.